Kuna semaji la Mlandege ambaye yeye kama aliweza kumpa salamu hizi, alikumpa salamu bwana Masanza, Masanza naye akahisi kama ni vichekesho hivi, lakini mwisho
Alijua mimi nachekesha, ni comedian.
Alijua?
Alijua mimi ni comedian. Wakati namwambia nimedhamiria kufanya ubaya kwenye michuano, aliona kama labda ndo msemaji kazi yake kuongea. Kiukweli tumedhamiria. Ndugu zangu, umeona moto ambao tumeupeleka leo, na nikupe siri tu, hawa wachezaji waliocheza leo, wachezaji 7 ni kikosi cha pili.
Acha wewe.
Wachezaji 7 ni kikosi cha pili. Yaani hata hatujajimaliza.
Mimi nataka nijue kwanza, uligundua kitu gani ukawa unajiamini namna ile kwamba Singida hii lazima mimi niifunge?
Brother, Singida inajitafuta. Tukiangalia hata takwimu za ligi kuu michezo yao tuseme 6 ya mwisho, kama wameshinda michache. Yaani unaona hata ushindi wao wako struggle. Singida inajitafuta. Singida hii hata mwezi haujamaliza imepunguza posho sio asilimia 40, sio posho ya safari. Hii imefukuza benchi la ufundi. Kwa unaona kuna namna sasa sisi tukajua okay, kumbe tumepewa njia ya kwenda finali.
Lakini vijana wako wanaopiga mwingi sana.
Hii kaka, kuna mtu anaitwa Musa Hassan Mbappe. What a player. Mbappe baba. Kuna mtu anaitwa Jamal Jaku, jezi namba 49. Nilimzungumza before nikawaambia Singida wasije kichwa kichwa. Yule engine pale namba 10 wetu yule. Leo amecheza namba 8. Mwembamba hivi kama hana mwili. Yaani ukiona kama anatembelea hii mikono yangu hii, baba anachukua huku anahamisha kule, anachukua kule anahamisha kule, wanakuja wanampiga. Singida hii. Pole yao. Wametoka mbali, naonea huruma, pole yao.
Kwa namna kikosi chako ambacho kilivyo, nafikiri unaweza kuwafananisha na wachezaji gani wa timu ambazo wanazungumzwa sana kama Simba, Yanga na hata Singida yenyewe ambaye leo umeweza kuwafunga?
Singida mtoe. Singida kwanza nimelipa kisasi changu. Alinifunga hapa Mapinduzi, nimemlipa. Sisi tupo level sawa sasa na Young Africans, Simba na hizo zingine. Hizo timu kubwa. Kila timu kubwa tupo nao level sasa hivi.
Level moja.
Of course.
Na Mlandege.
Ni timu tu ambayo watu hawaiangalii. Yaani kuna namna wamezoea. Na hii napenda leo nifute kwa mara ya kwanza nikiwa kama rais wa wasemaji hapa Zanzibar. Mara nyingi timu za bara zinapokuja Zanzibar zinaamini timu za Zanzibar zinakuwa ni underdog kwao. Yaani timu fulani hivi hazina uwezo, hazina quality ya wachezaji, ni timu fulani nyepesi nyepesi, wakija wanapiga 10 wanaondoka. Kama ambavyo alifanya mechi ya mwanzo, kuna mtu kachezea 4, shot on target hana, off target hana, yellow hana, foul hana, ametutia aibu. Mechi ya pili jana kuna mwingine kachezea chuma 2, foul hana, shot on target hana. Brother, sisi tumecheza hapa, tumefungwa goli, tumerejesha, tumeongeza, tukawaambia wao sasa rejesheni. Wameshindwa. Nimechukua man of the match mimi kwenye hii mechi. Nimechukua mchezaji mwenye ungwana mimi kwenye hii mechi. Kama ungekuwa una tuzo ya kipa bora hii mechi angechukua Balora Baro. Kama ungekuwa kuna beki bora mbeki angechukua mchezaji ambaye amechukua mchezaji mwenye ungwana. Walitusifia sana Lamin Jajo, Lamin Jajo, nikamwambia mashehe, kuna mtu anaitwa Jamal Jaku, wanatoka hao Lamin Jajo wanne. Leo amekabwa na mtoto ambaye wewe kaka ni mnene.
Mimi ni mnene.
Wewe ni mnene, mtu ambaye amemkaba Lamin Jajo hapa. Hujaona? Afurukuti mchezaji kwanza, afu tunapenda sana Tanzania kubebeshana majina. Yaani wanapenda fulani Messi, fulani Messi. Kaka, Messi anatumia mguu wake kama remote, yani lazima achezeshwe. Geuka, ndo anageuka. Mchezaji mguu mmoja. Hey, watapata tabu sana.
Mimi nataka nijue, unajua mmeshavuka kwenda hatua nusu finali. Kama ikitokea mnyama Simba kwenye Kama ikitokea kwenye mechi ijayo, mnyama Simba.
Njoo ndugu yangu, njoo. Njoo. Yaani unamaanisha kama akitokea hawa?
Hawa kama akitokea.
Huyu mimi mai wangu.
Hawezi kunifunga.
Simba?
Kaka, nimekufunga hapa finali Mapinduzi Cup. Umesahau?
Ile tulikuwa
Nikachukua kombe. Huyu mai wangu, huyu ananiambia kitu. Mimi finali yangu ilikuwa hii. Na hii ilikuwa finali kwa mara mbili. Nalipa kisasi na inanipeleka finali kuchukua kombe.
Ba, unasikia?
Huyu mai wangu huyu kaka.
Simba nani?
Mai wangu.
Wewe hawakutishi wachezaji kwa
Hii yaniogopesha hata kidogo. Mimi basi uniambie ikiingia mafunzo nitasema toba ya Rabbi nijifiche. Timu ngumu si? Kaka unanitajia Simba.
Kwa hiyo unataka kuniambia mafunzo na Simba?
Kaka naiogopa mafunzo. Huyu mai wangu, huyu nimemfunga hapa finali.
Anaongea kitu anakijua huyo.
Wewe wafate Simba waoji, waambie Mlandege ni nani, watakwambia.
Kinachokupa kiburi ni nini wewe?
Quality ya wachezaji wangu ambao niko nao. Unajua kuna muda wanasema wasemaji tunaongea sana, alafu tunakuja uwanjani tunajificha, tunazikimbia kamera. Brother Musa Hassan Mbappe ni mtu ambaye leo alikuwa anaiamua mechi kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza mechi ilikuwa inamaliza kabla hata hayo magoli ya kufungwa na kunini. Chance zaidi ya 100 amezipata. Na sisi ndio timu ambayo leo tumezalisha nafasi nyingi kuliko hata Singida hapa. Wachezaji ambao wamecheza leo ni kikosi cha pili, wachezaji 7. Hebu uogopi wewe? Yaani ticha wetu amesema hivi, tunajua hii mechi leo tunapambana tushinde. Tunaenda kukutana either na Simba au Mafunzo.
Yeah.
Tusijimalize. Yaani kocha akasema tusijimalize. Nyinyi wachezaji 7 ambao mnaanza tunawategemea, hebu kaeni juu kwanza. Someni mchezo, yaoneni mashindano. Tutakutana nusu finali.
Simba unamwita mai wako, wachezaji waliokuwa naye akina Libasi Gay, akina Ura na wachezaji wengine kibao, hawakutishi wewe?
Wewe mtu kama Samata hakutishi? Amefunga goli pale leo. Hakutishi? Mtu kama Musa Hassan Mbappe hakutishi? Mtu kama Jamal Jaku hakutishi? Hakutishi au uogope? Mtu kama Okorocha, beki moja rasta. Kaka, Lebeki mwenyewe yani, kwani nyumbani hakuna dada ambaye amebaki kule aondoke naye? Amenifurahisha sana leo. Huyu mimi anitishi.
Ubingwa utachukua?
Bila wasiwasi wowote. Niliwaambia sisi hatuko hapa kwa bahati mbaya, na sisi ndo tunakuwa the pride of Zanzibar. Mpaka hivi tunavyoongea, hakuna timu ambayo imeingia Zanzibar imepata hata shuti moja kwa timu zote zilizokuja. Sisi tumepata mashuti mengi, tumefunga, tumechukua man of the match, tumechukua mchezaji mwenye nidhamu, tumeshinda mechi, tumeenda nusu finali. Nusu finali mnyama anatupeleka finali. Mimi nahesabia mnyama huyu mai wetu.
Lakini unamsikia anachokisema?
Atuambii kitu.
Kwa mwezi kwanza anaongea aogopi.
Niogope nini?
Yaani aogopi wale wachezaji wetu wale.
Niogope nini? Singida wamefikia bububu, wafate waulize Mlandege nani? Watakwambia.
Sikiliza yani nikwambie, yani kwa kikosi cha Simba na Simba ana yani sasa hivi matokeo.
Leo umeangalia mechi?
Leo nimechelewa sijaangalia, ndio.
Umechelewa? Azam anarejesha marudio, kaiangalie kaka.
Ehe, lakini mimi nikwambie mimi na hasira na Mlandege. Tatizo na hasira na Mlandege.
Una hasira? Nataka alipie kisasi.
Nataka huyu nimpige hadi Rais Mwinyi aseme basi jamani.
Sasa utanipiga wapi?
Unaona?
Yaani ubaya mimi nilisema Masanza unakuja kukutana na Mlandege wakati mbaya.
Huyu nitampiga.
Brother, sisi ligi kuu tupo nafasi ya 6. Hata tushinde mechi zote hatulitetei taji letu. FA tupo robo finali pia tunaona kugumu. Nguvu zetu zote, na tunamshukuru rais wetu Kamal. Nguvu zetu zote, hasira zetu zote, njaa zetu zote ziko hapa. Yaani anayekuja atake atafungwa, atake atafungwa. No matter what, ametoka mkoani, ametoka mjini, ametoka shamba, whatever. Sisi tunanyoosha tunaenda kuchukua kombe letu.
Bwana, mimi nikushukuru. Kuna lolote ambao unataka kumalizia kwa mashabiki wa Mlandege?
Lolote, mashabiki wa Mlandege, mashabiki wa timu Mula wameniheshimisha. Msemaji mpya, mechi ya kwanza wameshinda, tumeshinda mechi, wameniheshimisha. Mechi ya pili leo kikazi tumeshinda tena. Tena ni mechi zote ngumu. Zote tumeshinda. Nawapenda sana jamani, hii haijaisha. Kwa mujibu wa ratiba nadhani kesho kutwa tunacheza nusu finali hapa, na ambaye atashinda leo either mai wetu au wajela jela. Anayekuja aje wanangu, msiniangushe mwendo huu, anayekuja anatupeleka finali.